Uwanja ni wenu, karibuni.
Wananchi wametakiwa kuwa na utaratibu wa kuweka takataka katika mifuko maalum ya kuhifadhia taka wawapo nyumbani ili kuepuka usambaaji wa taka ovyo katika maeneo yaliyotengwa kuweka taka hizo kwa lengo la kuweka mji katika hali ya usafi. Amesema hayo mkurugenzi mtendaji wa Green Waste Pro Limited Deusdedit Rutazaa.
Tumekuta majaa yetu yote yamejaa sana, yamejaa kweli kweli, na in fact sio kama yamejaa leo. Tangu sisi tuanze kuoneshana dalili ya kupata huo mkataba, kwa kipindi cha mwezi mzima nilikuwa nikija nikiyatembelea majaa, nikitembelea mitaa kuweza kujua hali halisi tunakuja kukutana nayo ikoje. Lakini tumegundua ujaaji wa majaa haya ni kwa sababu ya mazoea ya hizi taka zinavyorundikwa pale. Wananchi wamezoea kuja na taka wanazimwaga badala ya kuweka kwenye skips, kuweka kwenye yale majaa. Lakini kiutaratibu inatakiwa hizi taka ziletwe kwenye mifuko. Tutawaomba wananchi sasa waje kubadilika kwamba badala ya kuja na taka unazimwaga chini ili watumishi waje kuzitoa chini, basi kwa ajili ya afya ya kila mmoja wetu, kwa ajili ya afya wenyewe na afya wale wanaofanya kazi, basi tujitahidi kuanzia kesho taka ziweze kuwekwa kwenye mifuko. Tulishaisema hata huko nyuma, na mfuko wako unapotoa umeufunga kwenye taka, taka umeweka kwenye mfuko ndio unaweka kwenye ile skip, ubaki kama hivi vilivyofungwa, ili wanakuja kutoa taka wabebe mifuko badala ya kuzoa taka upya pale chini. Na hili tutalisimamia sana, pamoja kwamba ni ombi, lakini tutaomba mwajiri wetu tusaidie litekelezwe kama hoja sahihi na msingi ya kuwa mabadiliko makubwa ya kwanza katika zoezi la uzoaji taka.
Akizungumza mkurugenzi wa Baraza la Manispaa ya Mjini Saidi Juma Ahmada amesema kuwa baada ya kusaini mkataba wa kampuni ya usafi Green Waste Pro Limited, sasa kuanzia tarehe 15 kampuni hii inaanza usafi wa mji rasmi. Hivyo amewataka wananchi kuwapa mashirikiano mazuri ili kuweka mji katika haiba inayotakiwa.
Kama tunavyojua kwamba mji wetu ni wa kitalii, ni wazi unapaswa kuwa msafi, na usafi unaletwa na sisi wenyewe wananchi. Kuna maeneo maalumu ambayo tumekubaliana kampuni hii itafanya usafi. Kwanza kuhakikisha inasafisha barabara zetu, lakini pili kuondoa taka katika maeneo maalumu ambayo yanawekwa taka, tunaita kwenye maeneo ya collection points. Lakini kuhakikisha usafi wa masoko unaimarishwa sambamba na kuweka mazingira bora ya bustani zetu zilizokuwa ndani ya maeneo ya mjini, lakini vile vile kusafisha misingi ya maji ya mvua. Hayo ndiyo maeneo maalum ambayo tayari tumefunga mkataba na kampuni hii ya Green Waste Pro na tunatarajia itaanza kazi rasmi kuanzia tarehe 15 mwezi huu wa 12. Uwepo wetu hapa ni kuambia wananchi na jamii kwa ujumla kwamba tunapaswa kutoa mashirikiano ya pamoja na dhati kabisa ili kuimarisha mji wetu uwe safi.
Aidha, mkurugenzi amesema kuwa zile kanuni za kutozwa faini papo kwa papo zitatumika kwa wale ambao wataenda kinyume na maagizo yaliyotolewa, kwani elimu tayari wametoa vya kutosha.
Sisi Baraza la Manispaa Mjini tumekuwa tunatumia gari zetu hizi kutangaza uwepo wa kanuni zetu za faini ya papo kwa papo kwa lengo la kuhakikisha tunapochukua hatua basi iwe rahisi mwananchi kujua kwamba manispaa imeshatangaza hili jambo. Kwa hiyo niseme tu, ndugu waandishi, hatua za kutoa elimu kwa wananchi, uwepo wa kanuni ya faini za papo kwa papo, hatua hizo zimeshachukuliwa na manispaa na tunaendelea nazo. Niseme tu hata leo gari zetu zimetoka kuambia wananchi kwamba Wanapaswa kuzingatia taratibu na sheria za usafi, kuweka mazingira bora, huku wakitambua kuna kanuni ya faini za papo kwa papo. Kwa hiyo wananchi tubadilike tabia. Tunasema usafi ni tabia. Tutimize wajibu wetu katika kuimarisha usafi ndani ya nchi yetu.
Mkurugenzi wa Green Waste Pro Limited ameelezea namna watakavyofanya usafi huo.
Tukijua kwamba lazima tutaanza na zoezi la kukusanya tozo, kwa sababu lazima wananchi wajue kwamba kutakuwa na umuhimu wa kulipia hizo uzoaji wa taka ambao nadhani inafahamika. Sasa kuweza kuwatambua wateja wetu tutakaowahudumia, lazima viongozi wa jamii ambao ni mashehe pamoja na makatibu tawala watatusaidia kuwatambua wateja wetu wananchi, na sisi mfumo wetu wa ukusanyaji taka, ukusanyaji tozo utabadilika kidogo, pamoja kwamba ni cash, lakini tutatumia njia ya kielektronika ambapo kila mteja wetu tutamwekea kifaa maalum ambapo kitakuwa kina, tukitumia simu zetu ataweza kujua kwamba mimi nadaiwa kiasi fulani kila mwezi bila mtu yule kuja kumwambia shilingi ngapi, atakuwa anaweza kujua kwa kutumia hicho kifaa. Kwa hiyo tutawaomba vile vile viongozi na wananchi wasaidiane kutoa taarifa zao bila woga, kwa sababu tutazitumia tu kwa ajili ya kujua ni nani anatakiwa kulipa kiasi gani, kwa sababu huduma na tozo za wananchi wa majumbani, wa madukani, wa wafanyabiashara zitakuwa zinatofauti. Tutaanza vile vile kufyeka na kukatia majani yanavyotakiwa na baadaye sasa kuweza kuweka katika hali ya usafi.
Aidha, mkurugenzi amesema kuwa watakuwa na vijana watakaofanya kazi zaidi ya 200 katika kampuni hii na asilimia 95 ni kutoka Zanzibar.
Niseme tu kwamba kampuni ama uongozi wa kampuni wao wamekuja wastani watu watatu tu. Namba yote ya ajira itakuwa hapa hapa kutoka Zanzibar. Lakini kipaumbele ni hivi hivi vikundi vilivyokuwepo ndani ya manispaa, kupitia vikundi hivi ambavyo vinafanya kazi manispaa. Lakini jambo la msingi kabisa tukubali, unapofanya kazi kwenye kampuni hii, kampuni inataka kuona performance yake, serikali inataka kuona performance ya kampuni. Lazima watawaajiri watu ambao wachapa kazi. Hawatukubali kuona kwamba wanafanya kazi wanafeli njiani. Ni wazi watahitaji kuona kwamba kila wanayemchukua ana perform vizuri kazi yake.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, weka mazingira yako safi kwa ajili ya afya yako. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.